Mambo vipi mabibi na mabwana, wasichana kwa wavulana, ni wakati mwingine tena huwa hapa nataka tuzungumzie hili lililojiri huko kwenye mitandao ya kijamii. Baada ya kukusogezea moja ya video hapo chini, video ya aliyekuwa mke wa Dr. Mwaka, tunamuita aliyekuwa mke wa Dr. Mwaka kwa sababu yeye anasema yeye na Dr. Mwaka wameachana toka mwaka 2020, yani Januari mwaka jana. Kwa sasa umepita mwaka mzima hawapo kwenye ndoa. Lakini mke wa Dr. Mwaka bana, baada ya kushindwa kupata haki yake pale BAKWATA, kama ulivyoona kwenye ile video ya kwanza, alikuwepo yeye, sijui dada zake, mawifi zake, shangazi zake, mama mdogo na watu wengine mpaka na majirani wakiwa wanataka talaka yao, lakini BAKWATA wamekuwa wakiwazungusha zungusha. Sasa ameamua kuomba vyombo vya usalama, vyombo vya sheria viweze kumsaidia apate talaka yake ili aweze kuachana kwa usalama na aliyekuwa mume wake Dr. Mwaka. Lakini amefunguka mengi kuwa yeye alikuwa anaishi South, yani Queen alikuwa anaishi South, yani Dr. Mwaka alipeleka watoto wote mpaka watoto wa wake wenzake akawa anaishi nao pale. Lakini alivyokuja kumwambia awachukue wale watoto, Dr. Mwaka aliacha kuwahudumia, aliacha kuhudumia familia hiyo. Sasa amefuatilia, ameshindwa, anaomba mamlaka ziweze kumsaidia. Na sisi tumeona isiwe kesi, acha tukusogezee moja ya video ambayo amefunguka kwa kina sana mke wa Dr. Mwaka ambaye anaitwa Queen. Hebu tuende ukasikilize moja ya video hii hapa. Tukirejea sasa, tutaangalia wadau wamezungumza nini kwenye viwanja vya komenti baada ya video hii kuzungumzwa na watu wengi sana kuhusiana na mke wa Dr. Mwaka.
Nilikuwa naishi South Africa na watoto wangu pamoja na watoto wa wake wenzangu. Kwa hiyo nilimuomba tu achukue watoto awarudishe kwa mama zao ili mimi niweze kuendelea na mambo mengine. Kwa hiyo nilimpa nafasi kama baba, nikamwambia kama kuna uwezekano unaweza kuendelea kutusaidia kulea watoto au wewe mwenyewe unavyoona. Kwa hiyo ule ukimya wangu naona aliuchukua, sijui aliuchukuliaje. Nikaanza kukutana na, naweza kusema labda kama vitisho hivi, message fulani fulani za kwamba hata nyumba ambayo alikuwa amenipatia, amenunulia nirudishe na nini, hiyo kesi iko polisi. Kwa hiyo leo nimekuja BAKWATA, huu naona unakaribia ni mwezi wa pili na nusu, unaenda watatu, na kuwa nikizungushwa nikiambiwa rudi tena, rudi tena mara kwa mara. Kwa hiyo mara ya mwisho nilikuja, lakini nilitumiwa message na secretary wa BAKWATA kwa mara ya kwanza kwamba uhakikishe leo unakuja, ni kikao chako. Ilikuwa saa 6 naona inaenda na nusu, lakini saa 7 niliwekwa chini ya mikono ya sheria, yani nilikuwa chini ya polisi walinikamata. Kwa hiyo polisi walivyonikamata, kesi iko polisi ya kwamba mimi naweza kusema nashtakiwa kwa kuforge document za nyumba ambayo yeye alinipatia kuiweka kwenye jina langu, lakini matakwa yake nimrudishie ile nyumba. Haikuwa shida kwa sababu kesi itaenda na itapatiwa hukumu yake. Kwa hiyo niliporudi BAKWATA kuwauliza kitu gani kinaendelea kama nyinyi kwenye swala la talaka, kwa sababu hapo ni vitu viwili tofauti.
Nadhani mmemsikiliza aliyekuwa mke wa Dr. Mwaka na alivyoeleza kuwa amekuwa akitishiwa sana, vitisho vya hapa na hapa, SMS za hapa na pale, kukamatwa. Kuna kipindi kama hapo ameeleza kuwa alipigiwa simu kutoka BAKWATA kuwa leo saa 6 inabidi saa 9 inabidi uwe pale, lakini ilivyofika saa 7 alikamatwa na polisi. Ameeleza mambo mengi sana sana sana, nadhani mmemsikiliza. Lakini wadau kwenye komenti na wao wamekuja wakafunguka na wao mambo mengi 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 ya kupindukia. Kama huyu hapa alikuja akasema hivi hivi, kumbe bado tupo ndani ya Januari jamani. Oh, Januari ina mambo mengi sana hii. Oh, kumbe tupo bado Januari jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, yani mtu unamuoa mke wako kihalali na kuzaa naye, leo hii kumwacha unampa kesi na kumtia ndani juu. Kesho watoto wako utawaambia nini? Wanaume sometime tuwe tuna vifua vya kuweza kumeza mambo. Hii ni kwa ajili ya vizazi vyetu kuepuka chuki. Umemwoa kwa uhalali, ulimtafuta ukamwoa, ukamtolea mahali, sijui mkafunga na ndoa. Leo hii kumpa talaka Bambikizia kesi kibao. Oh. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, inaonyesha huyu mama ana haki kubwa sana katika hili, ndio maana vitisho vingi sana anafanyiwa vya unyanyasaji ndani yake. Yaani hapo ingekuwa enzi za Magu, wo, ingekuwa enzi za Magu, kipenzi cha watu hiki. Huyu Dr. Mwaka cha moto angekiona, akaweka emoji ya fire. Yaani mpaka mwanamke anaishi na watoto wa wake wenzake tena Sauzi. Yaani Sauzi da ana busara sana huyu mama, tena sana. Mungu amtangulie kwenye kesi zake inshallah. Oh, anaishi na watoto wa wake wenzake tena Sauzi. Ana busara sana huyu mama, ana busara sana huyu mama. Lakini huyu mwingine naye alikuja akaandika komenti yake safi kabisa, akasema hivi. Huyu naye alisema hivi, anaongea kwa uoga, Mungu akufanyie wepesi Queen my sister, akaweka emoji za kulia. Anaongea kwa uoga, Mungu akufanyie wepesi Queen my sister. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, vijana wenzangu, vijana wenzangu, ukewenza shughuli, lolimodo wetu wote chali, Mzee Yusufu Manara Mwaka chali, sasa tusiingie kichwa kichwa kabisa. Akaweka emoji za kucheka, ni mwendo wa mke mmoja tu, akamalizia kwa emoji za kucheka. Wo, eti ukewenza jani vijana, tuoe tukamke, tuoe mke mmoja jamani yo, kwa sababu maloli modo wote Dr. Mwaka chali chali cha mende, Mzee Yusufu chali cha mende, Haji Manara chali cha mende. Oh, tuoe mke mmoja jamani. Lakini huyu alikuja akasema hivi, usihadaike na maisha ya kwenye mitandao, watu wanapitia mengi kwenye maisha yao ya mahusiano, nyie we acha. Wo, Usihadaike na maisha ya kwenye mitandao, watu wanapitia mengi kwenye maisha yao ya mahusiano, nyie acheni jamani. Kuna watu wanapata shida, kuna watu wanateseka, kuna watu hawalali, kuna watu wanalala nje kwenye mahusiano yao, kuna watu kila siku ni kulia, kila siku ni kilio kwao, hawajawahi kupata furaha toka ameolewa jamani. Oh, tusihadaike na maneno ya kwenye mitandao maskini. Tuwape pole wote ambao wanahadaika na kunyanyaswa kwenye mahusiano yao, kama huyu mmojawapo, wahanga wote tunawapa pole. Lakini huyu hapa mwingine naye alikuja akasema hivi, anaongea kwa uoga kabisa, maskini BAKWATA kuna kitu hakiko sawa tena kwa mwanaume wako akiwa na hela ndo umekwisha. Wanawake wengi wanalalamika sana kuhusu BAKWATA jamani, yani hawa jamani hawana huruma hata kidogo. Walimtesa best friend wangu mpaka akakata tamaa, akaweka emoji za kulia. Wo, walimtesa best friend wake mpaka akakata tamaa jamani. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Mwingine alikuja akazungumzia hili sakata akasema hivi, yani kwa maelezo ya huyu dada inaonekana lazi kabisa anaonewa. Anaonewa, inabidi apate msaada wa kisheria, maana hapo Dr. Mwaka anatumia nguvu kwa nafasi alionayo na fedha alizonazo. Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi Queen. Hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Safi Online ikiwa kituo chako pendwa kabisa cha kupatia habari za motomoto.